Bongo Trendy TV.
Do you think kwa nini huchuji kwenye muonekano wako? Tukimwangalia stara wa nyuma na stara hivi sasa, sura iko vile vile, azeki akui wala fubai.
Yani kitu ambacho nilichokuwa nacho mimi sidhani kama kuna msanii yoyote anacho. Kwa sababu kwanza ni mtu ninayepitia magumu kuliko mwanamke yoyote. Wapo najua, lakini kwangu mimi kwa niliyopitia ni magumu sana, hasa nilikotoka mpaka hapa nilipofika, na bado napitia magumu. Lakini kitu kimoja tu ambacho nimejifunza katika dini ni kushukuru kwa ulivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa nilivyo na chochote ambacho kinanipata. Pia naridhika na nilivyo, nikila sawa, nisipokula, yani ni mtu wa kuridhika. Ndio maana unaniona yani nazidi kufumuka, kwa nazidi kunenepa. Na sio kwamba hakuna mambo mabaya ambayo napitia, mambo yanaumiza mengi tu, lakini kwa sababu nafsi yangu inashukuru na inaridhika. Na chochote ninachokifanya kwenye jamii mimi najiamini. Kwa hiyo hii ni mtu yoyote anatakiwa awe hivyo, hususan wanawake. Wengi wanakosa confidence. Kuna wasichana baadhi wasanii ambao niko nao karibu, siku moja tulikuwa tuko wengi wengi hivi tunaongea ongea. Mmoja aliniambia hivi, yani mimi ningekuwa nimepata ajali nikakatika mguu ningejiua. Ananiambia mimi ningekuwa kama wewe ningejiua. Kwa sababu ningejiuliza nguo zangu navaaje, yani ningejiuliza vitu vingi, lakini naona uko fresh tu unachekelea wewe. Unaona? Kwa hiyo hivyo kila mtu na mapokeo ambayo anapokea mazito, moyo wake unayapokeaje. Hii ndo sababu ya wengine kushindwa na wengine kuendelea kupambana. Ya.
Okay. Sawa. Nikikuuliza kwa msanii wa kiume inakuwaje anakuwa anachelewa kuoa? Anasema mwanaume msanii wa kiume akichelewa kuoa, akiwahi kuoa brand yake inayokufa. Speak about Diamond. Unafikiri Diamond akiwa atapotea kwenye mziki?
Hapana, sio kweli. Sio kweli kama atapotea. Wangapi tunawaona wameoa wanawake zao, na wapo. Alikiba ameoa, yuko kwenye game anapambana. Wengi tu wasanii hata wa Bongo Movie wapo wengi wameoa, lakini mwisho wa siku majina yao hayafi. Kwa hiyo hiyo sidhani, kwa sababu kwa Diamond sidhani kama yeye kama anasema yeye kwamba akioa atapotea, hapana. Sio kweli, kwa sababu mwisho wa siku yeye hapendwi kwa sababu mjane. Kwa sababu yeye mjane, mwanaume ambaye hajaoa, hapana. Yeye anapendwa kwa sababu anafanya kazi nzuri, kazi zake nzuri na anazipambania, anatumia nguvu. Kwa hiyo ile kujibrand tu na kujikeep busy yeye mwenyewe, kazi zake ziwe nzuri, haiwezi kuuliwa tu na mwanamke kaja kaolewa afu yeye akaua nguvu yake. Si kweli, kwa sababu yeye kinachomuweka ni jinsi gani anavyozilinda kazi zake na kuzifanya ziwe bora, na kila siku kutokutaka brand yake ishuke. Anataka kila siku brand yake ipande kwa vile vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo si rahisi mwanamke aingie amuoe alafu yeye azime. Kwani tusikuchukulie hapa anaposapotiwa ni nani? Si Diamond. Ndio anamsupport Diamond kama Diamond washabiki wake. Kwa hiyo sidhani kama washabiki watasema hatukusupport tena kwa sababu umeoa. Sio kweli. Hiyo sidhani kama inaharibu chochote, ila ni watu tu wanaongea.
Tumeona kuna bango limebandikwa pale Kinondoni Mkwajuni, Kinondoni Studio, I mean, kitu kama hicho. Kinondoni Mwanamboka, sorry. Yeah, Kajala na Harmonize limeandikwa Lovers. Uliona hilo bango?
Yeah.
Hivi did you believe Rajabu na Frida wakirudiana watakuwa na mahusiano mazuri kuliko ya nyuma waliopita?
Kiukweli sijui, kwa sababu sijui walikuwa wanaishije na sijui mawazo ya kila mtu anawaza nini. Kwa hiyo sijui wakirudiana wataishi vipi, sijui kiukweli. Yeah.
Tukiangalia zile rumors ambazo nyuma zilikuwa zimetokea Harmonize kwa Paula na nini, embo vaa husika, ungekuwa ni wewe
Kama mimi Paula
kama Kajala, rudisha moyo nyuma.
No, siwezi, kwa sababu tayari kitendo tu cha mwanaume kumtamani mtoto wako ni kosa kubwa sana amelifanya.
Na ukarudi nyuma ikiwa bado unaye mtoto wako, ukarudiana tena na yule mwanaume ambaye wewe binafsi kumwangalia tu unaona huyu hatuna future nzuri, hatuwezi kufika kokote. Yaani ni mtu ambaye bado anataka kubadilisha wanawake. Alafu leo ujipeleke, yani mimi nijipeleke kwa mtu kama huyo. Na mbaya zaidi ilifikia hatua hadi kumchongoza mtoto wangu, alivuka mipaka yani ya mwisho. Kama mimi siwezi kukubali kwa akili yangu na moyo wangu, siwezi kurudi kiukweli.
Kama mwanamke jasiri mpambanaji, ndio umepewa nafasi ya kumshauri hapa Kajala kwa ile yote aliyotokea, kama mwanamke mwenzako, sio kwa ubaya, ila tu kumshauri kiubinadamu. Si unajua tunafahamu tena ubinadamu bwana. Bwana mimi shoga yangu nafikiri kitu fulani hakijakaa sawa. Kwako wewe inakuwaje kwaje? Ungeweza kumshauri kitu gani? Though mapenzi yashauriwe.
Of course, yeah, kama ulivyosema mapenzi hayashauriwi bana. Mimi hapa naongea hivi lakini of course sijui moyo wake anawaza nini juu ya Harmonize, lakini nikisema nitoe ushauri basi yani yeye kama yeye anatakiwa kusimama kama mwanamke. Kwa mfano kama sasa ameamua kusonga mbele, anatakiwa kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Hiyo njia ambayo yeye mwenyewe anapita sasa hivi, basi aendelee kuwa nayo, mradi inampa faraja, inampa furaha, inampa mafanikio. Asigeuke nyuma tena kuangalia yale yaliyopita alafu akayarudisha tena, hapana. Mimi simshauri kusema kweli. Sio kwamba simpendi Harmonize, hapana. Lakini kiuhalisia kama mzazi, yani angesonga mbele tu, aendelee kumtafutia maisha binti yake na yeye mwenyewe aendelee kupambana na maisha, na naamini atafanikiwa zaidi kuliko kurudi nyuma tena. Mtu ambaye umeachana naye, skendo kubwa sana imesambaa, umechafuka vya kutosha, alafu leo unarudi tena huko. Hapana, lakini yeye na moyo wake. Mimi nitaongea hivyo, lakini yeye sijui kama mwenyewe anafurahi kurudi huko na anatamani kuwa naye, it's okay, moyo wake. Ya, moyo wake na akili yake. Lakini mimi nashauri hivyo, sishauri, narudia tena, sishauri kwa sababu simpendi Harmonize. Nashauri kama mama asonge mbele. Ya, asirudishe nyuma maisha yake. Yeah.
Okay. Mimi mfano umeamka asubuhi unapita tu pale Kinondoni ama Kariakoo unakuta bango lako limeandikwa "I love you my wife." Kitu gani ambacho unaweza kumfanyia mtu wako?
Yeah, of course. Na ni kitu kizuri ambacho pengine sifikirii nitakikuta, sifikirii kitafanywa hivyo. Oh, alafu mtu aweze kunifanyia hivyo, najua huyu ni mume wangu ameamua kufanya kitu kama hicho. Of course nitafurahi. Pengine yani amesema na mdomo, anaona kama simuelewi, kama ananipenda, akaamua sasa alibandike bango kunionyesha nakupenda kweli. Japo sio kuweka bango sio kumaanisha kwamba mtu ndo anakupenda, hapana. Mtu mwenyewe anaona pengine nikifanya hivi nitamfurahisha mwanamke. Anaweza kufanya tu ili kitu kufurahisha wewe, lakini si kumaanisha kwamba wote wanaowekewa mabango au wanaweka mabango wana mapenzi ya kweli, wanapenda kweli au wanapendwa kweli. Pengine watu wanapigana usiku kucha huko, alafu wakitoka nje wana smile, wanapendana, wanaonyesha watu kwamba wao wana mapenzi ya kweli. Lakini mapenzi ya kweli bwana yako baina yako wewe na mwenzio. Mapenzi sio lazima uende ukabandike bango, ukawekwe kwenye bango sijui mji mzima au hivyo, kama sehemu ambayo tuchukulie Kariakoo pale watu kibao, ukawekwe bango lako alafu useme kwamba huyu mtu amefanya hivyo ananipenda. No, yani kama nilivyosema utafurahi kwamba amekufanyia kitu labda kufurahi. Lakini haimaanishi kwamba kuwekwa kwenye mabango ndo kutaleta mapenzi makubwa katika nyumba yako au katika ndoa yako. Haimaanishi hivyo. Maisha yatakuwa yale yale, wala hilo bango halitabadilisha kitu chochote. Kwa hiyo kama mnapendana mnapendana tu, na kama hampendani basi hampendani. Hakuna kitu kitaweza kubadilisha zaidi ya nyinyi wenyewe kukaa na kusetu na kutengeneza maisha yenu ya mahusiano.
Nafikiri nashukuru kwa muda wako bwana.
Na mimi nashukuru sana. Karibu tena.
Bongo Trendy TV.